Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ile siku njema ambayo Mungu umetupa kuiona. Wakati Baba tunapokuwa tunasogea mbele zako kwa ajili ya kulisikia neno hili, Mungu lihuishe hili neno likapate kuwa na uweza na nguvu ya kuwasaidia watu wako hata wakapate kupokea kutoka kwako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Ujumbe wetu ambao tunaosikia jioni ya leo unasema nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa 6. Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Imani kama jinsi ambavyo tunavyoweza kusoma katika Biblia juu ya imani kwamba ni nini, katika Waebrania ile 11 mstari ule wa kwanza. Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtu ambaye ana uhakika ya mambo yanayotarajiwa kutoka kwa Mungu, anaamini moyoni mwake kwamba Mungu wake atatenda, Mungu wake atajibu, Mungu wake ana uwezo. Mtu huyu anaamini, na tunajua Mungu ni roho, haonekani kwa macho, kama vile jinsi ambavyo labda watu wangaliangalia kwa macho ya nyama ya kawaida wakamwona kwamba Mungu ni yule pale, wakawasiliana naye. Lakini sasa Mungu huyo haonekani kwa macho ya nyama, kwa macho ya mwili, lakini tunaamini katika roho, na huyo Mungu aliye roho tunayemwamini anatuhudumia, anatenda, anajibu, anajidhihirisha katika maisha yetu. Amen. Hiyo ndiyo imani. Sasa imani hii inategemea na mtu binafsi, jinsi ambavyo ndani yake iko nguvu ya kuamini isiyokuwa na shaka yoyote katika jambo lolote lile ambalo analihitaji kwa Mungu. Mtu huyu hana shaka, hana wasiwasi, hana tashwishi yoyote ile. Sasa hiyo inakuwa ni imani ya mtu ambaye ameamini na amemwamini Mungu huyu aliye roho. Nasi tunamwabudu huyo katika roho na kweli, pasipokuwa na shaka. Hiyo ndio imani. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24. Kitabu kile cha Yohana Tume sura ile ya 4 mstari ule wa 23 mpaka mstari ule wa 24. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo. Maneno haya alikuwa anayaongea Yesu mwenyewe. Saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu anawatafuta watu wenye imani. Mungu anawatafuta watu wenye kuamini pasipo kuona. Mungu anawahitaji watu ambao hawana mashaka na yeye, hawana mashaka na uwezo wake, hawana mashaka na utendaji wake, hawana mashaka na uwepo wake. Maana wako watu wengine wanaamini, lakini kuna wakati wanakuwa na wasiwasi kwamba hivi ni kweli huyu Mungu yuko? Hivi ni kweli, ni kweli, itakuwa kweli? Mungu anawataka watu waabuduo halisi ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Kwa hiyo imani lazima ihusiane na maisha ya mtu katika roho, maana anamwamini yeye asiyemuona, Anamwamini yeye ambaye macho yake hajawahi kumwona wakati wowote ule, lakini anaamini pasipokuwa na shaka, anaamini kwa asilimia zaidi ya 100 kwamba ni Mungu ambaye yuko, tena ni Mungu anayempenda, ni Mungu anayemjali, ni Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu, ni Mungu ambaye atajidhihirisha pasipokuwa na shaka, wala hakuna haja kuwa na wasiwasi wala uoga wowote katika jina la Yesu. Mahali pa namna hiyo kuna kuwa na nguvu ya imani, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maisha ya wokovu ni maisha ya imani. Ndio maana watu wengine wanakwenda wanaisha njiani. Maana yake ni kwamba wanakwenda alafu kuamini kwao kunaishia njiani, na mtu akishaisha njiani haamini tena. Utaweza kuona mtu yule anabadilika, hawezi kuwa na bidii ile ya mwanzo tena, wala hawezi tena wakati mwingine hata kujihudhurisha. Anajihudhurisha katika nini mahali, haamini tena, haoni kama kuna msaada, haoni kama kweli ni mtu ambaye anawasiliana na Mungu aliyoko. Mtu wa namna hiyo maisha yake yanakuwa sio imani, ni maisha ya kuona. Wako watu ambao wanakwenda kwa kuona, na asipoona kwa macho tayari imani yake inaisha njiani. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38. Waebrania 10:38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hahitaji watu wanaosita sita. Kama ni mtu ambaye umeamua na umeamini moyoni mwako kwamba yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliyekuokoa, yuko Yesu aliyekuokoa, na unaamini kwamba yuko Yesu, umempokea, amekuokoa, amekusamehe dhambi zako, Mungu hapendi tena kuona mtu huyo ana sita sita katika nia mbili. Mtu ana sita sita, anasema mtu namna hiyo hana furaha naye, hana furaha naye. Mtu huyo hawezi kuona nguvu ya imani katika maisha yake, kwa sababu hata Mungu hana furaha naye, kwa sababu ni mtu mwenye kusita sita, ni mtu ambaye hana uhakika na aendako, hana uhakika na yule aliyemwamini, ana sita sita. Mungu anasema hana furaha naye, hana furaha naye. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa hiyo wakati wowote ule tunapokuwa tunamwendea Mungu, hakuna kitu tunachokiangalia kwa macho. Hakuna sanamu inayokuwa mbele yetu, hakuna picha inayokuwa mbele yetu, lakini ndani ya imani tuliyo nayo katika mioyo yetu tunajua yuko Mungu, tunaongea naye kwa sauti, na tunajua huyo Mungu aliye katika roho ni Mungu ambaye anasikia, na yeye anasema anasikia. Tena sio kusikia tu, lakini ni Mungu anayejibu, ni Mungu anayeishi, ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayeona, ni Mungu ambaye anaweza kutenda pasipo shaka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwenye nguvu ya imani ni mtu ambaye hana wasiwasi katika yale ambayo anamwendea Mungu wake na kuyawasilisha kwa Mungu wake katika maombi, na anaishi kwa imani namna hiyo, na anajua kwamba yuko Mungu wake mwenye nguvu, mwenye uwezo, Mungu aishie milele. Hana wasiwasi. Na sio hilo tu, lakini anaamini kwamba katika mambo yote yanayomkabili, bila kuangalia kwamba ni mangapi, yana uwezo gani, vita vya kila namna vinavyoinuka, pasipo kuangalia kwamba hao wanaofanya vita ni watu wa namna gani, wana nguvu gani, lakini anaamini kwa sababu yuko Mungu aliyemwamini, yuko Mungu aishie milele aliye hai, Mwenye uwezo wote, aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyoko, vinavyoonekana, visivyoonekana, anajua kwamba huyo Mungu aliye Mungu wake katika vita vyote, katika mambo yote, bado atashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Mahali pa namna hiyo iko nguvu ya imani, na mtu wa namna hiyo bila shaka atapokea kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Warumi sura ya 8 na mstari wa 37. Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Aliyetupenda ni nani? Ni Mungu. Mungu gani? Mungu yeye aliye roho, asionekana kwa macho, tunayemwamini katika Kristo Yesu ya kuwa ametuokoa, ametupenda upeo. Ni Mungu anayeshughulika sana na mambo yetu. Mahali pa namna hiyo, mtu mwenye nguvu ya imani namna hiyo, huyo bila shaka atakuwa anamwona Mungu katika maisha yake kila iitwapo leo katika jina la Yesu. Watu wengi hawapokei kutoka kwa Bwana kwa sababu ya kusitasita. Kusitasita. Unapokuwa ni mtu wa kusitasita moyoni mwako, ujue unajizuilia wewe mwenyewe kupokea kutoka kwa Bwana. Maana Bwana hana furaha na mtu anayesitasita. Hana amani naye, hana furaha naye, hamfurahii. Ni mtu ambaye anamtilia shaka Mungu. Ikiwa wewe leo yuko mtu ambaye unataka kumsaidia na katika haja alizo nazo una uwezo, tena uwezo wa ziada sana kumsaidia, lakini mtu huyu kwa maneno yake hakuamini, kwa maneno yake anakutilia mashaka, anakutilia mashaka. Lakini bwana wewe unajua mimi sikuamini mimi, hivi kweli wewe utanisaidia? Sijui, lakini yani mimi siamini. Na ulikuwa na mpango wa kumsaidia, unaweza kuacha kabisa hata kumsaidia mtu ambaye hakuamini, anakutilia mashaka, anaona kwamba maneno yako wewe si maneno yanayoaminika, anakuona ni mtu tu wa kawaida kawaida tu, huwezi kufanya jambo hilo ambalo umemwambia kwamba utamsaidia, na anaonyesha dhahiri kwamba hana imani na wewe. Unaweza kabisa kuacha kumsaidia mtu huyo kwa sababu amekutilia mashaka, hakuamini, anakuona labda wewe ni kama mtu mwongo fulani hivi, au ni mtu ambaye huaminiki. Unamsaidiaje mtu kama huyo tena katika mambo makubwa anayoyahitaji? Huwezi kumsaidia. Tunaweza kuona jinsi ambavyo Daudi mtu huyu ambaye alikuwa amtilii shaka Mungu wake, kijana huyu mdogo ambaye alikuwa amtilii shaka Mungu wake, Daudi aliona mambo makubwa katika maisha yake kwa sababu kulikuwa na nguvu ya imani iliyokuwa inaambatana naye katika maisha yake Daudi. Ndio maana unaweza kuona wakati mwingine ni kama alimuua Goliati kwa namna iliyokuwa rahisi sana. Ule urahisi ambao unaonekana ni kwa sababu ya nguvu ya imani aliyokuwa nayo Daudi. Kwa sababu Daudi alitumiwa tu na Mungu, sio kwamba yeye alikuwa na nguvu kuliko Goliati. Hapana. Lakini ule urahisi unaoonekana ni kwa sababu Daudi alimwamini Mungu pasipo kumtilia shaka, pasipo kuwa na hofu, pasipo kuwa na woga. Wakati Israeli wote walikuwa wanamuogopa Goliati, na kwa macho Goliati alikuwa anaonekana ni pandikizo la mtu, na kwa rekodi zake Goliati, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu wa vita tangu ujana wake na hakuwahi kushindwa vita yoyote ile. Huyu ndiyo ambaye sasa Daudi, mtu wa kijana mwenye imani, anakwenda kukabiliana naye. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 37. Uangalie hapo jinsi Daudi alisema. Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari ule wa 37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, Ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja naye. Hebu angalia, sikiliza maneno ya Daudi. Hasemi nguvu nilizo nazo, hasemi silaha nilizo nazo zitaniokoa na Mfilisti huyu, hasemi uzoefu nilio nao utaniokoa na Mfilisti huyu. Hapana, anasema Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Anakwenda kwa imani ya kumshinda Goliati, imani itokanayo na Bwana wake na Mungu wake. Hiyo ndio imani ambayo alikuwa nayo Daudi. Maana kwa maelezo tu ya kawaida, jinsi hali ilivyokuwa kwa mwili na kwa macho ya nyama, Goliati alikuwa ni pandikizi la mtu, alikuwa ni mwenye nguvu kuliko Daudi. Na ndio maana ndugu zake wote waliokuwa vitani, wale askari wote waliokuwa vitani waligwaya mbele ya Goliati, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanamwangalia Goliati katika mwili. Walikuwa wanaangalia nguvu za Goliati, walikuwa wanaangalia rekodi za Goliati. Hebu msikilize hapa Mfalme Sauli ambaye yeye mwenyewe alikuwa vitani na ndiye aliyekuwa anaongoza vita hivyo. Sikia maneno yake jinsi ambavyo yalikuwa ni ya mwilini kabisa. Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 33. Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 33. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Hebu msikilize kiongozi huyu. Huyu ni kiongozi wa taifa, ni mfalme, tena ndiye anayeongoza vita uwanja wa mapambano. Huyu kijana anasema yeye atakwenda kumpiga Goliati, na anasema anamwendea hivyo kwa jina la Bwana. Lakini hapa kuna mtu ambaye hana imani, hana imani katika Mungu, tena ni kiongozi. Ndio maana kuna ajabu yoyote ile leo ukiona mtu aliye kiongozi anazungumza kinyume na imani. Kiongozi hana imani. Mtu kuwa kiongozi haimaanishi kwamba yeye ni mwenye imani kuliko watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza mtu akawa ni kiongozi kama jinsi ambavyo Sauli alikuwa ni mfalme, lakini hana imani, hana imani katika Mungu, na anaovunja moyo kijana huyu ambaye alikuwa tayari kwenda vitani kupambana na adui. Anamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Unaweza kuona watu ambao hawana imani wanaangalia sababu za mwilini, wanaangalia mambo ya mwilini. Wewe huwezi katika jambo hili, huwezi. Unajua wewe huna elimu, unajua wewe huna nguvu, wewe huna pesa, wewe huwezi, wewe huna ndugu wa kukusaidia hapa, wewe huwezi. Nakwambia leo iko nguvu ya imani, iko nguvu ya imani iliyo zaidi ya mambo unayoyajua yanayoonekana kwa macho, mambo unayojua yanayotambulikana kwa akili za kawaida za kibinadamu, mambo unayoyajua ya sifa za huyo adui, ya sifa ya hicho ambacho unakabiliana nacho, kwamba kina sifa zaidi ya uwezo wako ulio nao. Leo nakwambia uwe na nguvu ya imani. Leo nakwambia uwe na nguvu ya imani. Hivyo unavyoviona kwamba vina uwezo, vina nguvu, haviwezi kukabiliana na nguvu ya imani iliyo katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Narudia tena, hivyo vitu vinavyokutumikisha, hivyo vitu vinavyofanya vita na wewe, hao wanaofanya vita na wewe, hilo ambalo limekushinda, limeshindikana miaka na miaka, kama jinsi ambavyo Goliath alishindikana, taifa lote la Israeli walishindwa, wakawa wanaogopa, wanakimbia. Lakini alipotokea mtu mmoja mwenye nguvu ya imani, Daudi, Goliath alikuwa ni cha mtoto, hakuna cha Goliath, hakuna cha Mfilisti, hakuna cha adui, hakuna cha nani. Yeye akasimama kwa jina la Mungu wake, na huyo aliyokuwa anaonekana ni tishio akawa si chochote tena katika jina la Yesu. Oh, nguvu ya imani. Nguvu ya imani inabadilisha mambo. Nguvu ya imani inasababisha yale ambayo yalikuwa hayawezekani yakawezekana katika jina la Yesu.
Nguvu ya imani inaweza kabisa kubadilisha maisha yako ukawa mtu mwingine katika jina la Yesu. Nguvu ya imani inaweza kukutoa mahali ulipo, watu wakashangaa, wakakuona uko mahali ambapo hawajui ulifika fika namna gani huko. Hiyo ni nguvu ya imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyokuwa kwamba Sauli mfalme anaambia, huwezi wewe kijana kushindana na huyu mtu wa siku nyingi amebobea katika vita. Lakini tumwangalie Daudi aliyekuwa amejaa nguvu ya imani pamoja na vitisho vya Sauli, kukawa na vitisho vya Goliati mwenyewe. Akajaribu kutishiwa huyu kijana ili avunjike moyo asiwe tayari kwenda kupambana na Goliati. Lakini mahali kwenye nguvu ya imani kama aliyokuwa nayo Daudi, hakuna anayeweza kusimama mbele yake akakubaliana naye nje ya imani aliyo nayo katika Mungu, katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo alivyokuwa Daudi. Alikuwa na majibu ya kumjibu hata Sauli, na ndivyo anavyopaswa mtu mwenye nguvu ya imani, mtu anayetembea katika imani, anaposikia neno lolote lile la kumvunja moyo, kunapokuwa na kitu chochote kile cha kumvunja moyo, anakuwa na majibu tayari ya kujibu. Hakai kimya. Hakai kimya. Daudi hakukaa kimya, hakuanza kutafakari maneno ya mfalme, akaanza kutafakari, oh, unajua Sauli ni mfalme, ameniambia moja mbili, sasa inakuwaje? Hapana. Yeye alikuwa na majibu hata kwa Sauli aliyekuwa mfalme wake katika jina la Yesu. Maana kauli zile zilikusudia kumrudisha nyuma, zilikusudia kumtoa katika lile ambalo alikusudia moyoni na aliliamini. Lakini Daudi hakukubaliana na vitisho hivyo. Samueli wa kwanza sura 17 mstari ule wa 39 mpaka 47. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari 39 mpaka 47. Tuanzie 38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Ni hivi, Daudi hakwenda kule kama mpiganaji, alitumwa tu na baba yake aende akawasalimie kaka zake waliokuwa kule vitani. Kwa hiyo hakuwa na silaha yoyote, hakuwa na kitu chochote, wala alikuwa bado hajajifunza kutumia vyombo na vifaa hivyo wanavyovitumia kule katika vita. Kwa hiyo alipomwambia Sauli kwamba yeye atakwenda kupigana na Goliath, sasa Sauli akajua kwamba huyu kijana sasa anatakiwa apewe mavazi rasmi ya kijeshi. Kwa hiyo akajaribu kumfunga vitu hivi, akajaribu kumvisha vitu hivi, chapeo, na dirii ya shaba, akajifunga na upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda namna hii. Daudi akaona hata hivi vitu mbona vinamletea uzito tu, alafu yani havimpi amani. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kilichokuwa kinampeleka Daudi kule katika vita, yeye hakutumainia vile vitu ambavyo hawa walikuwa wanavitumainia. Na ndio maana hawa waliogopa, kwa sababu walikuwa ni watu wa mwilini, walikuwa wanatumainia hizo dirii za shaba, walikuwa wanatumainia upanga na vifaa vingine. Daudi akaviondoa, maana tangu mwanzo yeye alikuwa anasema kwamba anakwenda kupambana na Goliath kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa upanga wala kwa dirii za shaba. Kwa hiyo Sauli alivyojaribu kumpa hivi vitu vya kawaida, akaona hata baadaye akishinda itaonekana hivi vifaa vyao walivyompa ndivyo vilivyomfanya Daudi kushinda. Kwa hiyo vile vitu akavivua. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema kwamba akavivua, akaviwacha. Tuendelee. Mstari wa 40. Akaichukua fimbo yake mkononi. Daudi alikuwa ni mchungaji wa kondoo tangu zamani, kwa hiyo amezoea kutembea na fimbo. Kwa hiyo akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Alikuwa na vifaa vyake vya kichungaji kama kawaida, alikuwa na mkoba wake wa kichungaji, alikuwa na kombeo yake aliyokuwa anakwenda nayo machungani. Kwa hiyo kama kawaida akajichagulia tu mawe yake anayotumia katika kombeo, kama leo tungesema manati, kwa Kiswahili, sababu tunajua kwamba kombeo ni manati. Mstari wa 41. Huyu Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule alimchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura mzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Angalia vizuri hapo. Angalia vizuri hapo. Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Huyu Mfilisti alikuwa si mtu anayemwamini Mungu aliye hai, lakini alikuwa anaamini miungu ya huko kwao kwa Wafilisti. Hawakuwa wanamwabudu Mungu huyu aliye hai, walikuwa ni waabudu miungu. Na huyu Mfilisti sasa anamlaani Daudi kwa miungu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Anamlaani Daudi kwa miungu ya kwao. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mituni. Anayeongea hivi ni Mfilisti. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, sikiliza, kunapokuwa na mtu aliye adui yako, anakunenea maneno ya kukulaani, anakunenea maneno yaliyo kinyume na ustawi, maneno mabaya, hupaswi kunyamaza kimya katika jina la Yesu. Hupaswi kunyamaza kimya katika jina la Yesu. Lazima umjibu na upangue yale maneno. Yeye anapozungumza hivyo, anazungumza kwa nguvu ya miungu yake. Na kama anazungumza kwa nguvu ya miungu yake, na sisi tunazungumza kwa nguvu ya Kristo Yesu aliye Bwana wetu katika jina la Yesu. Tunamjibu huyo mtu, hatunyamazi kimya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Wasikia Daudi hakutumainia yeye mkuki wala fumo wala upanga wala silaha yoyote, lakini yeye alikuwa anamjia kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Hiyo ni nguvu ya imani, na ni muhimu sana utamke kwa kinywa chako. Sio sema unajua mimi mwenyewe moyoni ninajua, mimi mwenyewe moyoni ninajua. Hapana. Unapotamka na kukiri kwa kinywa chako, kuna jambo kubwa sana linafanyika katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema kwamba kwa ulimi mtu atakiri hata kupata nini? Kupata wokovu. Lazima ukiri kwa kinywa, kama jinsi ambavyo Daudi hapa anakiri kwa kinywa chake mwenyewe. Siku hii ya leo, mstari wa 46 na kuendelea. Siku hii ya leo, maneno ya Daudi hayo. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Nani atamuua? Anasema nani atamuua? Hasemi mimi nitakuua. Nguvu ya imani. Hiyo kesi anaihamishia kwa Mungu wake. Hamishia kesi zako kwa Yesu wako katika jina la Yesu. Ndio, usisimame wewe kama wewe, hapana. Anasema siku hii ya leo Bwana atakuua kwa mikono yangu. Siku ya leo Bwana wangu Kristo atakushughulikia katika jina la Yesu. Amen. Anamtaja Bwana Mungu wake. Hiyo kesi anaihamishia kwa Mungu wake, sio kwake yeye. Ni Goliathi sasa na Mungu wa Daudi. Siku ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti. Unajua, kile unachotaka kukiona lazima ukiumbe kwa kinywa chako na kwa maombi yako katika jina la Yesu. Wakati Mfilisti anasema kwamba mzoga wa Daudi watapewa ndege na wanyama wa angani, Daudi yeye anasema mizoga ya majeshi ya Wafilisti, yaani kuanzia Goliathi mwenyewe na majeshi mengine yaliyo nyuma yake, hao wote watapewa ndege wa angani na wanyama wa nchi, mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia mzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ili dunia yote ijue ya kwamba yuko Yesu aliyeniokoa, aliye ndani yangu, katika jina la Yesu. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, isipokuwa kwa nguvu ya imani, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu katika jina la Yesu. Oh, ni maneno haya ni mazito sana ndugu zangu. Hayo maneno Daudi anayatamka hapa ni maneno mazito sana ambayo wewe nawe lazima uhakikishe kwamba maneno haya yanakuwamo moyoni mwako na unatamka pale adui zako wanapoinuka juu yako katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Anasema maana vita ni vya Bwana. Wewe Goliath unanijia mimi, unaniona mimi Daudi, lakini vita hii ni vya Bwana, hivi vita sio vya kwangu. Naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Nguvu ya imani. Nasema hiyo ni nguvu ya imani. Nasema hiyo ni nguvu ya imani. Wengi hapa mnapokuwa katika vita mnalia kwa sababu tayari vita hivyo unaviona ni vya kwako. Tayari mambo hayo unayoona ni ya kwako, na unaona ni wewe binafsi ndiye ambaye unakwenda kuvipiga vita hivyo. Ni wewe binafsi unayekabiliana na hivyo vita. Huwezi na huwezi kushinda hivyo vita. Hakuna nguvu ya imani hapo. Hapo hakuna nguvu ya imani hapo. Vihamishe vita hivyo, vikabidhi kwa Bwana wako. Vihamishe vita hivyo, vikabidhi kwa Yesu wako, yeye aliyekuokoa, ambao anasema kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda kwa sababu mimi niko pamoja nawe. Hivyo vita vikabidhi kwa Yesu katika jina la Yesu. Alafu tuone kwamba hao adui wanaokabiliana nawe wataweza kukabiliana na huyo Yesu aliyekuokoa, huyo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wako. Inakuwaje? Vita vitakuwaje? Hilo ndilo alilolifanya hapa Daudi, mtu huyu ambaye nyuma yake kulikuwa na nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Siku ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli yote ambayo aliyatamka Daudi hapa yalikuja kuwa dhahiri. Huyo Goliath alipigwa, huyo Goliath akakatwa kichwa. Hayo majeshi ya Filisti ni kweli yalikimbizwa. Baada ya Goliath kufa, wakageuka wakaanza kukimbia, wakauliwa wengi sana. Na kama jinsi alivyosema kwamba mizoga yao wangepewa ndege na wanyama wa nchi, ikawa vile vile. Lakini hii ni nguvu ya imani ambayo inatangulia kabla jambo lile halijatokea. Wewe ndiye ambaye unatakiwa kuona kwamba vita hivi vinavyokukabili, jambo linalokukabili, mwisho wake utakuwa ni nini. Iko nguvu ya imani ambayo inatakiwa idhihirike kwa maneno ambayo wewe mwenyewe unayatamka dhidi ya adui anayekukabili katika jina la Yesu. Mungu alifanya vile Daudi alitamka vile vile. Vile vile. Akamkata kichwa vile vile baada ya kufa vile vile, na akarudi na kichwa. Wakati anayarudia majeshi ya ndugu zake wana wa Israeli, akawa anarudi na kichwa cha Goliath akiwa amekishika namna hii.
Na hakuwa na upanga Daudi, lakini akauchukua upanga wake Goliati mwenyewe ule ule ambao alikuwa nao, akauchukua ule ule ndio akaukatia kichwa chake mwenyewe Goliati. Lakini Daudi alikuwa na fimbo kama ilivyo kawaida yake aendapo machungani, na mfuko wake wa kichungaji na yale mawe laini ambayo alikuwa ameokota pale na akaambatana nayo. Kwa hiyo imani aliyokuwa nayo Daudi ndiyo iliyomwezesha kumshinda Goliati. Na Daudi alifahamu mapema kwamba vita vile sio vya kwake, vita vile ni vya Bwana. Hapo ndipo watu wa Mungu tunapokosea, tunapojaribu kuvibinafsisha vita, tunapokabiliana navyo ambavyo tunakutana navyo katika imani, vita hivyo havipaswi kuwa vya kwetu. Vita hivyo vinatakiwa kuwa vya Bwana. Ukisoma katika Kutoka 14:14, Biblia inasema kwamba nitawapigania ninyi, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Kutoka 14:14, kitabu kile cha Kutoka. Vita vinapotukabili sisi, vita hivi ni vya Bwana. Na Bwana anasema tutanyamaza sisi kimya na yeye atatupigania. Kutoka 14:14. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 28 mstari wa 7. Zaburi 28 mstari ule wa 7. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru, kwa sababu anasema Bwana ni nguvu zangu. Angalia tena Zaburi ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Hebu angalia hizo sifa ambazo ni sifa za Mungu anapokuwa ni Mungu wako. Mstari wa 3. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Nitaokoka na adui zangu. Hayo ni maneno ya imani. Ni maneno ya imani. Ngoja mimi nikwambie, nguvu ya imani ni kutokuangalia uwezo wa yule unayekabiliana naye. Nguvu ya imani ni kutokuangalia historia ya yule unayekabiliana naye, kama jinsi ambavyo Sauli alijaribu kuelezea historia ya Goliati. Oh, unajua Goliati tangu ujana wake, Goliati. Nguvu ya imani haiangalii historia ya yeye ambaye unapambana naye. Oh, unajua ugonjwa huu unaua, huu ugonjwa umetangazwa hauna dawa, huu ugonjwa sini. Usiangalie historia hiyo. Nguvu ya imani huwa haiangalii historia yoyote. Nguvu ya imani inamwona Mungu mwenye nguvu peke yake katika jina la Yesu. Nguvu ya imani mbele yako unamwona Yesu, Yesu aliyekuokoa, Yesu aliye pamoja nawe, Yesu aliyekuahidia uzima, Yesu anayekulinda na kukuokoa nyakati za hatari katika jina la Yesu. Nguvu ya imani haiangalii uwezo alio nao adui yako. Oh, unajua huyu ni tajiri sana, unajua huyu yuko vile na vile na vile. Nguvu ya imani haioni hayo yote. Hayo yote yako upande wa Bwana, tena zaidi ya hayo katika jina la Yesu. Nguvu ya imani ni tofauti kabisa. Vile jinsi ambavyo Sauli alijaribu kuvunja moyo, alijaribu kumvunja moyo Daudi. Oh, unajua Daudi, wewe huwezi, wewe Daudi, wewe huwezi. Mtu ambaye ana nguvu ya imani, chochote kile cha kumrudisha nyuma hakina uwezo. Mtu huyo amekwisha kuamini, Amekwisha kuamini, na kwa sababu amekwisha kuamini hasikii la mtu yoyote. Ameaminishwa na Mungu wake aliye Roho, amekwisha kumwamini Kristo, amekwisha kuliamini neno la Mungu, na nguvu ya imani inaambatana naye. Hakuna cha kumrudisha nyuma mtu huyo katika jina la Yesu. Hiyo ndio nguvu ya imani ninayojua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Ndio maana Biblia katika Kumbukumbu hapa 20, Kumbukumbu 20 mstari wa kwanza. Kumbukumbu Torati sura 20 mstari wa kwanza. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope. Mtu mwenye nguvu ya imani haogopi, kwa sababu anakabiliana na adui yake ambaye anamuona ana farasi, ana magari, ana pesa. Mtu huyu ana uwezo, ana nguvu za kiuchumi, ana watu wengi nyuma yake, watu wengi. Mtu mwenye nguvu ya imani haogopi lolote katika hilo. Tayari Mungu wake yuko juu ya hao adui zao. Tena aonapo namna hii, anaona uvuli uliokuwa juu ya adui huyo, uwezo uliokuwa juu ya adui yake, nguvu alizokuwa nazo, Bwana ameziondoa katika jina la Yesu. Ngoja mimi nikwambie, unajua wakati ule Farao alipokuwa anawafuatilia wana wa Israeli, wakati walipokuwa wanasafiri wanakwenda Kanaani, na wamekwenda mahali pale wakakuta bahari ya Shamu iko mbele yao, hawajui watavuka namna gani. Na walipoangalia nyuma wakaona kuna vumbi linatimuliwa huko juu. Farao anakuja na majeshi yake na farasi na kila kitu. Ujue wana wa Israeli hawakuwa wamejipanga kijeshi kabisa, hawakuwa na silaha yoyote, hawakuwa na chochote kabisa, wala hawakuwa na majeshi ya ulinzi, wala ni watu tu walikuwa wanasafiri namna hiyo, na walikuwa wanamjua Farao vizuri, walikuwa wanamjua Farao vizuri. Ndio maana ulipoona tu lile vumbi linatimka kule jangwani, wakajua yule ni Farao anakuja, wakajua hapa tumekwisha. Wakaanza kulia, wakaanza kumlilia Musa, wakaanza kulilia Musa. Sema unaona, unaona watu wale wanakuja. Ni heri kama tungalikufa kule, angalia wanakuja kutuua huku jangwani. Musa aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Wao walipolia, yeye akaomba, akazungumza na Mungu. Mungu akamwambia, una nini mkononi? Hiyo fimbo yako hiyo, hebu nyosha baharini. Aliponyosha fimbo ile baharini, bahari ikaanza kugawanyika. Jambo lile halikutokea kwa dakika moja, lilichukua masaa mengi ile bahari kugawanyika. Na Farao alikuwa na majeshi yake na magari ya farasi wanakuja, walikuwa wanakuja kwa kasi sana. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu aliyatia yale magurudumu ya magari uzito, yale magari yakawa yaendi, yale magurudumu yakawa hayazunguki. Kwa hiyo farasi wanatumia nguvu kubwa mno, magurudumu yale hayazunguki, mpaka Farao na watu wake wakajua kwamba Mungu anawapigania wana wa Israeli na ameweka uzito katika magari yetu, tunashindwa kwenda. Kwa hiyo walishindwa kuwafikia wana wa Israeli ambao walikuwa karibu nao sana. Ilikuwa ni muda tu mfupi ambao wangetembea na farasi zao na kwenda kasi namna hiyo, wangaliwafikia wana wa Israeli. Lakini haikuwa hivyo, magari yale hayaendi, huku bahari inagawanyika, inagawanyika. Mimi nakwambia mipango ya Mungu mwanadamu hawezi kuijua. Njia za Mungu mwanadamu hawezi kuzitambua. Mawazo yake Mungu yako mbali sana na mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Njia za Mungu yaani huwezi ukazijua. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba Mungu angalifanya hivyo, lakini aliweza kuwazuia wana wa Israeli, aliweza kuwazuia wa Misri wasiwafikie wana wa Israeli kwa masaa, mpaka bahari ikagawanyika, wakaanza kuvuka, wakaanza kuvuka mpaka wanamalizika kuvuka ng'ambo ya pili kule, akawaachilia wa Misri. Sasa wa Misri wakaachiliwa, wakakimbia mbio, wanakuja wao nao wavuke. Kumbe ndio wanauendea mwisho wao. Kwa hiyo wana wa Israeli wamevuka kule ng'ambo, wako nchi kavu.
Wamisri wanakuja na farasi zao na magari yao ya vita na Farao wao, wakaingia wote wote. Akawasubiri wameingia mpaka wamefika katikati ya bahari, wote wameingia, hakuna hata amebakia mmoja. Akamwambia Musa, haya, amuru sasa maji yarudi katika bahari kama kawaida. Maji aliporudi yakawakuta Wamisri wapo kati kati ya bahari. Maandiko yanasema kwamba wote akawakukutia mbali, hakuna aliyepona, wote wakaenda na maji wote. Vita vile vilikuwa ni vita vya Bwana. Nasema vile vita vilikuwa ni vita vya Bwana. Bwana mwenyewe aliwapigania wana wa Israeli. Hakuna hata mtu mmoja wa Israeli ambaye alichukua silaha yoyote au alijaribu kupigana na askari yeyote yule wa Misri, lakini Bwana yeye mwenyewe akawakukutia mbali wote wote wote, Farao na askari zake na farasi zake na kila kitu wakakukutiwa mbali, hakuna hata mtu mmoja alipona. Na Musa aliwaambia kwamba hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena baada ya leo, maana Mungu alimfunulia kwamba kitu gani kinaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja mimi nikwambie, vita inapokuwa ni ya Bwana, vita inapokuwa ni ya Bwana, Bwana mwenyewe anapigana kwa ajili yako. Bwana anapigana kwa ajili yako. Nasema leo Bwana atapigana kwa ajili yako. Vita sio vya kwako. Vita vyovyote vile ambavyo unakabiliwa navyo mtu wa Mungu, vita hivyo sio vya kwako. Hivyo vita ni vya Bwana katika jina la Yesu. Wewe unachopaswa kuwa nacho ni nguvu ya imani. Ukiwa na nguvu ya imani na ukamwamini huyo Mungu, usitie shaka, usiwe na woga, usiwe na wasiwasi, wala baada ya hapa usianze tena kunungunika. Oh, unajua mimi, unajua mimi huu ugonjwa, unajua mimi hili tatizo. Huko ni kutokuamini, huko ni kusitasita. Kama kweli umeamini, ukitoka hapa maneno yako yatakuwa ni ya kuamini, maneno yako yatakuwa ni ya kushinda, maneno yako yatakuwa ni ya kukiri ushindi, kwamba vita ulivyokuwa navyo Bwana wako amekupigania, Bwana wako amekushindia vita, Bwana amevimaliza kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kumbuka, hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani, na pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Wengi tunapoteza miujiza kwa sababu tunakwenda kwa kuona. Oh, baada ya leo amini ya kwamba Bwana amevimaliza vita vyako, amekupigania vita vyako. Hao wa Misri, hao wa Misri hutawaona tena baada ya leo. Ikiwa utaamini neno hili, hutawaona tena hao wa Misri. Bwana atawakukutia katika bahari siku ya leo. Nguvu ya imani itakutangulia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo wana wa Israeli walivyopata kushinda. Bwana akajidhihirisha, akajionyesha kwamba yeye ni mwenye nguvu na kwamba vita vinavyokuja juu ya watu wake, vita hivi ni vya kwake. Vita vinavyokuja juu yako mtu wa Mungu, vita vinavyokuja juu yako wewe ambaye umeokoka unalitia jina la Bwana, mimi nasema hivyo vita sio vya kwako. Oh, hivyo vita mwachie Bwana mwenyewe apigane kwa ajili yako. Uwe na nguvu ya imani leo, uwe na nguvu ya imani leo, uwe na nguvu ya imani leo. Sijui niseme nini. Sikiliza kwanza. Wokovu ulio nao ndugu yangu sio bandia. Wokovu ulio nao sio kitu cha kufikirika. Wokovu ni kweli. Mungu ni kweli. Mungu yuko na anataka kusimama kwa ajili yako wewe, ajidhihirishe kama jinsi ambavyo alijidhihirisha nyakati zote zilizopita. Wale waliomwamini walimwona Mungu wazi wazi katika maisha yao. Kwa nini leo haiko hivyo? Kwa sababu hakuna nguvu ya imani. Uwe na nguvu ya imani leo, utamwona Bwana. Uwe na nguvu ya imani leo, utamwona Bwana. Atasimama katika vita vinavyokukabili. Huyo Bwana atakupigania. Hao wa Misri, hao wa Misri ambao wanakufuatilia, hao wa Misri wanaofanya vita na wewe, wanakuonea, wanakutumikisha, hutawaona tena baada ya leo. Hutawaona tena baada ya leo. Kama kutakuwa na nguvu ya imani ya kumwamini Bwana kwamba huyu ni Bwana aliye Bwana wako, ni Mungu aliye Mungu wako, ni Yesu aliyekuokoa, ni Yesu anayekupigania, ni Yesu anayekupenda, na unaamini kwamba anakupenda. Kama unaamini kwamba anakupenda, hawezi kukuacha wewe mikononi mwa adui zako. Lazima akupiganie hiyo vita katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kinachopungua nyakati tulizo nazo. Hakuna nguvu ya imani.
Watu ambao wanang'ang'ania na kuamini katika moyo wake, kama alivyokuwa Daudi ambaye hakukubali hata shauri la mfalme wake, hakukubaliana nalo. Sauli alipojaribu kumshauri huyu kijana kwamba wewe hutaweza, hutaweza, akamwambia come on, kaa chini. Mimi nimemwona Bwana hata katika maisha yangu ya kichungaji, nimemwona Bwana akinipigania kwa dubu na simba. Sembuse huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa, na kuambia leo huyu lazima atakwenda na maji, asizimie mtu yeyote hapa. Mimi nitakwenda kupigana naye, maana ninamjua Bwana, ninamjua Mungu niliyemwamini. Nyinyi hamna imani, mimi iko nguvu ya imani, iko nguvu ya imani. Huyu Mfilisti leo lazima yeye pamoja na majeshi yake watakuwa chakula cha ndege na nyama wa nchi katika jina la Yesu. O, ikawa vile vile, ikafanyika vile vile. Nguvu ya imani. Nasema hiyo ni nguvu ya imani. Lakini leo wako watu ambao yani mpaka wanajiuliza kwamba huyu ameokoka kweli au ni mtu namna gani? Hata akisikia tu mabati yanapigwa kwa juu, akisikia bundi analia, anaogopa, anaambiwa hapo kanisani kuna wachawi, anaogopa hapo kanisani. Wewe una nguvu ya imani wewe? Uchawi gani huo? Uchawi si ungeniondoa mimi? Kama kuna mchawi hapa au unamjua yeyote yule na timu yake, waniroge mimi si ndio nahubiri hapa? Wewe unaogopaje umekaa huko? Kama kungekuwa na mtu si ningeogopa mimi? Mimi ndio nasimama hapa na yatukana majeshi yao. Mimi ndio niko hapa nahubiri kazi zao, naziharibu kazi zao kwa jina la Yesu. Hakuna majini, hakuna wachawi. Wewe umekaa huko unaogopa nini? Hebu mwangalie huyu mtu. Wewe ndio unahubiri hapa. Uwe na nguvu ya imani kuanzia leo. Uwe na nguvu ya imani kuanzia leo. Kama jinsi ambavyo mchungaji wako anayo nguvu ya imani, wewe uwe nayo maradufu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale uliposimama juu, simama juu. Bwana wa uweza, Mungu rehema, wako watu wako hapa wanakupenda, waliokoka na wanasimama hapa kwa imani. Hata wamekuja siku ya leo kwa imani katika neno hili na katika kipindi hichi, siku hii ya Jumatano, wakijua kwamba uko wewe Mungu ambaye unauweza, uko wewe Mungu unayeponya, uko wewe Mungu. Nami Baba nimewaeleza jinsi ambavyo vita vyao sio vya kwao, hivyo vita ni vya kwako wewe Mungu. Hivyo vita Bwana wewe unapigana, maana Bwana wewe umesema utawapigania watu wako, watanyamaza kimya.